Nimefanya uchunguzi katika kazi zangu mwenyewe na katika kazi za watu wengi.
And I've done my research in my own work and in many other people's work.
Asilimia kubwa ya Watanzania walijengwa katika mfumo ambao wakiletwa wageni watakuwa na nguvu kuliko wao.
A big percent of Tanzanians, they were built in the system that if they come new, they'll be mightier than them.
Sio kwa sababu Mtanzania hafai, ila kwa sababu Mtanzania ni mvivu.
Not because a Tanzanian is not worthy, but because a Tanzanian is lazy.
Sio kwamba uwezi, ni mfumo fulani umejengwa kwenye ufahamu wa watu.
It's not that you can't. It's a certain system that is built in people's understanding.
Na nilisema
And I say,
kilichoharibu watu wengi sana, waliutumia ujamaa vibaya.
what destroyed many, they use a socialism in a bad way.
Sema amen.
Say amen.
Ile ujamaa, kila mtu ni ndugu, ni nzuri sana, lakini isipotendewa vizuri
That socialism, everyone is a relative, is very good. But if it's not worked properly, it's very dangerous.
ni hatari sana. Lakini ukienda nchi zingine kwa mtindo wako, watakwambia Watanzania walio kwenye Zoom hapa,
But if you go to other countries with your style, they will tell you Tanzanians who are on Zoom here.
wako kwenye Zoom hapa, wale ambao wako Amerika wanafanya kazi, yani wakikaa hapa na wakienda Amerika na wakienda Uingereza, wako hapa kwenye Zoom saizi.
They are on Zoom here. Those who are in America, they are working. If they sit here, and when they go to America, and when they go to Europe, they are on Zoom now.
Wakienda Uingereza, German, Amerika, maisha yao na uchapakazi wao unabadilika kabisa.
If they go to Germany, America, their lives and how they work changes completely.
I'm telling you.
Nakwambia.
Ukiwafuatilia kule nje, wanafanya kazi, wanalipwa kwa masaa, wanafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni.
If you follow them there where they are, they work. They are paid in hours. So they work from morning to evening.
Hawezi kuishi kama alivyokuwa anaishi Tanzania.
They cannot live the way they live here in Tanzania.
Akifanya tu huo mchezo
If they do that game, they are finished.
amekwisha. Mtanzania aliyeko Amerika ni tofauti na Mtanzania aliyepo hapa.
A Tanzanian who is in America is different from the Tanzanian who is here.
Ndio maana nimekuwa nikipambana kuwaombea mtoke nje ya nchi wakati mwingine.
That's why I've been fighting to pray for you to go outside the country sometimes.
Naombea passport kila mwezi hapa, ili kila wakati unapotoka nje, maisha yako, kufikiri kwako, kutembea kwako, kuongea kwako kunabadilika.
I pray for passport every month here, so that every time when you go out, your life, your thinking, how you walk, how you speak changes completely.
Mtanzania anaweza kaamka hajui anaenda wapi na haelewi anaenda kufanya nini.
A Tanzanian can wake up, they don't know where they are going, and they don't understand where they're going to do.
Nataka maisha yako, kama kutakuwa na mfano wa Watanzania, ni wewe utakayenisikiliza.
I want your life. If there is be any example of Tanzanians, it's you who will listen.